Peter Kibatala, wakili wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake, amembana shahidi wa saba wa Jamhuri Inspekta Mahita Omari Mahita kuhusu matukio ya uhalifu yaliyokuwa yanafanywa na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya. Kibatala amembana Inspekta Mahita ambaye alikuwa msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa wilaya Arusha leo Ijumaa tarehe 5 Novemba 2021 katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mawasiliano jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Joakim Tiganga. Wakili Kibatala alimbana Inspekta Mahita baada ya kutoa ushahidi wake mahakamani hapo uliodai yeye na wenzake walipokea maelekezo kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha ACP Ramadhani Kingai ya kuzuia kundi linalodaiwa kuandaliwa na Mbowe ili kufanya vitendo vya ugaidi. Pia kundi hilo linadaiwa kutaka kulipua vituo vya mafuta na kudhuru viongozi wa serikali akiwemo Sabaya. Kwa sasa Sabaya anatumikia kifungo cha miaka 30 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na wenzake. Pia kesi nyingine na wenzake sita ya kuendesha kundi la kihalifu inaendelea mahakamani Arusha. Katika moja ya maswali yaliyoulizwa na Kibatala ni suala la uhalifu uliokuwa ukifanywa na Sabaya wakati yeye Inspekta Mahita ambaye ni mtoto Inspekta Jenerali wa Polisi IGP mstaafu Omari Mahita akiwa msaidizi wa mpelelezi. Na haya ni mahojiano ya Kibatala na shahidi huyo ambayo yalikuwa hivi. Kibatala anamuuliza, unafahamu ya kwamba Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya amehukumiwa na mahakama kwa makosa ya ujambazi? Shahidi anajibu, ndiyo nafahamu. Kibatala anauliza, je, unafahamu ya kwamba Sabaya amehukumiwa makosa ya ujambazi wakati wewe ukiwa afisa wa polisi Arusha na ACP Kingai? Shahidi akajibu, ndiyo natambua. Kibatala anauliza, wewe ulifanya jukumu gani katika kuzuia uhalifu wa Sabaya? Shahidi anajibu, sio lazima mimi, lakini kuna wasaidizi waliopo chini yangu walizipata. Kibatala anaendelea kuuliza, na unafahamu ya kwamba matendo yake yalijirudia rudia? Shahidi anajibu, sifahamu. Kibatala anasema, mwambie mheshimiwa jaji iwapo wewe na afande Kingai kama mlipata taarifa za kiintelijensia kuhusu uhalifu wa Sabaya. Shahidi anasema sikupata taarifa. Kibatala anaendelea kuuliza, lakini unajua mipango ya uhalifu wa wilaya ya Hai nje ya eneo lako la kazi? Shahidi anajibu ndiyo. Kibatala anaendelea kuuliza, kwa nini tusiseme kwamba kesi hii nyinyi na Sabaya mlitengeneza kesi kwa ajili ya mambo ya kisiasa? Shahidi anajibu sio kweli kabisa. Kibatala anaendelea kuuliza, huyu ACP Jumanne yuko wapi? Shahidi anajibu yupo Arumeru. Kibatala anauliza kwamba hufahamu kwamba Jumanne amesimamishwa kazi baada ya kumbambikia mzee mstaafu kuwawekea meno ya tembo kwenye mzinga wake wa nyuki chini ya usimamizi wa ACP Jumanne ambaye ni shahidi wenu? Shahidi anajibu sifahamu, najua yupo kazini. Kibatala anauliza, muda huu tunapoongea yupo ofisini? Shahidi anajibu sifahamu kwa sababu siwasiliani naye siku nyingi. Kibatala anaendelea kuuliza, na unajua tukio lake la kusimamia kumwekea mzee wa watu meno ya tembo? Shahidi anajibu ndiyo nafahamu. Kibatala anauliza, je, ukimfahamisha huyu aliyetoka kudhuliwa Sabaya? Kibatala anauliza, je, ulimfahamisha huyu aliyetaka kudhuliwa na Sabaya? Shahidi anajibu sijamwambia. Kibatala anaendelea kuuliza, ulimwambia mheshimiwa jaji ya kwamba ulifahamisha kamati ya ulinzi ya wilaya ya Hai au mkoa wa Kilimanjaro? Shahidi anajibu hapana, sikumwambia. Kibatala anauliza, katika briefing zenu, je, Kingai aliwaambia kwamba ametoa taarifa kwa kamati za ulinzi na usalama? Shahidi anajibu hakutuambia.